بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, katika haya maisha kila mtu ana nafasi yake kwako. Kila mtu ana sehemu yake unatakiwa umweke. Miongoni mwa maneno mazuri sana yanasema ya kwamba allamatni dunya an uamila nnasa kal-i'rab, dunia imenifunza kuishi na watu kama vile irabu katika nahau. Baadhuhum yastahiqu rafa, baadhi ya watu inastahiki ni wape rafa, wa baadhuhum an-nasb, na baadhi yao inastahiki ni wape fataha, an-nasb mansub, wa baadhuhum aljar, na baadhi yao wanastahiki ni wape jar, wawe ni majrur, wa baadhuhum alkasr, na baadhi yao inastahiki ni wagaie kasra, wa baadhuhum nafi, na baadhi yao inastahiki ni wanafi, ni watoe kabisa katika maisha yangu, hawafai, sio watu kwangu. Wa baadhuhum laysa lahu mahal min al-i'rab, na baadhi yao wasiwe na nafasi yoyote katika maisha yangu, wasiwe na irabu yoyote katika irabu hizi. Allahu akbar. Allamatni dunia, dunia imenifunza niishi na watu hivi. Baadhi ya watu niwapatilize, baadhi ya watu nisiwapatilize, baadhi ya watu niwaeke saizi ya kati, baadhi ya watu niwaeke chini, baadhi ya watu niwaeke juu. Wanadamu ndugu zangu hawakosi la kukusema kwa vyovyote utakavyokuwa. Kwa hivyo jinsi unavyoishi na watu, wewe mwenyewe ndio utambue kila mtu utamweka katika nafasi gani katika irabu zako. Mwingine umpe dhamma, mwingine umpe fataha, mwingine umpe kasra, mwingine umpe sukun, mwingine umpe jar, mwingine umnafi asiwepo, nafyun, mwingine la mahalla lahu min al-i'rab, mwingine hapati chochote katika hivyo. Watu kwa vyovyote utakavyoishi ndugu zangu hawatokosa la kukusema. Vyovyote utakavyoishi hutokosa kusemwa. Ukiwa mrefu ndugu zangu utasemwa. Ukiwa mfupi utasemwa. Ukiwa mwembamba utasemwa. Utasema mwangalie chembamba, itakuwa na ugonjwa yule, ana maradhi yule, ndio maana anakonda sana. Ukiwa mnene utasemwa. Utaambia yule naye ananenepa sana, anakula sana yule. Mtu unakula mpaka unanenepa kiasi hicho, ni maradhi yale. Ukiwa mfupi utasemwa, mrefu utasemwa. Allahu akbar, mwenyewe ni mweupe, weupe wako ni asili umepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia utasemwa, watu watakusema, watakwambia unajichubua na unajibadilisha rangi. Ukiwa na vimacho vizuri mwenyewe umepewa na Mwenyezi Mungu utasemwa, utaambiwa muangalie mijimacho yake ilivyokuwa mibaya. Ukiwa na miguu mirefu utasemwa, ukiwa na miguu mifupi utasemwa. Vyovyote utakavyokuwa utasemwa ndugu zangu. Ukiwa na kitambi utaambiwa yule anadhulumu watu ndio maana ana kitambi yule. Ukiwa huna kitambi utaambiwa yule maskini yule, wala hali vitu vizuri ndio maana hana kitambi. Kitambi ni kitu kizuri bwana. Mtu akiwa na kitambi ni mtu mwenye pesa. Vyovyote utakavyokuwa utasemwa ndugu zangu, huwezi kukimbia maneno ya binadamu. Binadamu ndio watupo hivyo, vyovyote utakavyokuwa watakusema. Ukiwa handsome utasemwa, anajifanya handsome yule, anajifanya mzuri yule. Ukiwa beautiful utasemwa. Allahu akbar. Vyovyote utakavyokuwa utasemwa. Bwana mmoja alimwambia rafiki yake, hebu nitafutie nyumba nzuri ya kupanga, lakini kwa sharti nyumba hiyo na mtaa huo usiwe na watu ambao watanisema, nisipate watu wa kunisema mimi. Sitaki watu waniseme, najisikia vibaya. Nitafutie nyumba ambayo nitapangisha chumba ambacho sitosemwa na watu. Yule bwana akafikiria, akamchukua moja kwa moja akampeleka makaburini. Alipofika makaburini akamwambia, hapa ndiyo sehemu ambayo hautosemwa. Lakini baada ya muda mchache akaona watu wanapita, wale watu wanazungumza makaburi. Ona, Kaburi hili hapa limejengwa na almasi. Mtu ni israfu. Ona kaburi, kaburi hili huyu maskini huyu kabisa huyu. Hata haja alijengea kaburi, ona kaburi hili dogo, kaburi hili. Watu wanasema mpaka makaburi. Bwana ule akasema, aisee, hakuna sehemu ambayo utaishi hapa duniani hutosemwa. Kila sehemu utakayoenda utasemwa. Waja hawakosi la kukusema. Ukiwa na nywele nzuri utasemwa. Ukiwa na nyusi nzuri mwenyewe una nyusi zako nzuri utasemwa. Ukiwa na karangi kazuri, mwili mzuri utasemwa. Umbo zuri mwenyewe una six pack utasemwa. Anajifanya ananyanyua vyuma yule. Vyovyote utakavyokuwa utasemwa. Walhamdulillahi rabbil alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل.